Mama yako walikupatia jina, walifikiria ni jina zuri sana, lakini halifai kwa mpango wa Mungu. Yeye atalibadilisha kwa lile agano ambalo ameweka na wewe. Kama chochote hakifai mbele yake, hakilingani na mpango wake, basi yeye atalibadilisha. Akabadilishwa jina akaitwa Ibrahimu. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa. Wewe mtu mmoja na uzee wako miaka 99 na bado huna mtoto, na wafalme watatoka kwako. Ai, eveke mwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 18 mstari wa 17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Hapa sasa ni Mungu ameinuka, anataka kutembelea Sodomu na Gomora, mahali Lutu alichagua. Haleluya! Sasa Mungu kwa sababu amemchagua Abrahamu na ameweka siri naye ama agano naye, anaona ai, huyu Abrahamu nimemchagua, je, nimfiche lolote? Alafu mstari wa 18 unasema akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa hivyo Mungu anaanza kufunulia mambo ya siri ya ile nchi ambayo amekupa, ya ile biashara amekupa, ya ile sehemu ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kunena nawe. Maandiko katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 yanasema Mungu hatendi lolote bali bila kuambia manabii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akianza kufanya jambo seven seals atanena. Kuna mtu ataambiwa, kuna nabii atajulishwa ya kwamba Mungu anataka kutembelea seven seals. Haleluya. Kama ni kwa utakaso ama kwa baraka. Hafanyi jambo lolote hapa palipo kumfunulia mtu. Labda ni wewe unyamaze tu na ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kupewa ujumbe wa kanisa hili. Haleluya. Nikakuja nikahubiri hapa. Kulikuwa na watu wamekaa na viboshore mahali kando. Haleluya. Tarejelea huu ujumbe siku nyingine. Mwanzo 22 mstari wa 17. Katika kubariki nitakubariki. Haleluya. Mungu ananena na Abraham. Sasa ako na mtoto. Haleluya. Ako na mwana, ako na Isaka. Anasema katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Haleluya. Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako ama adui zao. Yaani wewe ambao ni uzao wa Ibrahimu, unapookoka, haleluya, you transition, unavuka. Yes. Waski, acha niende kuja upande huu. Unapookoka unatoka kwa jamaa zako, haleluya, unaingia uzao wa Abraham, Ibrahimu. Haleluya. Baraka za Ibrahimu zinakuwa juu ya maisha yako. Haleluya. Yale yaliyoahidiwa Ibrahimu yanakuwa ni yako. Baraka zote alizoahidiwa Ibrahimu ni zako. Kumiliki utamiliki ardhi. Jinsi tunavunja hayo maagano na kuvunja hizo laana katika nchi ni kwa sababu tunataka kumiliki. Haleluya. Sasa mstari wa 18 anasema na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Haleluya. Katika Mathayo 1 mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi. Mathayo 1 mstari wa kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Haleluya. Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Hey! Agano la Mungu ya kwamba wewe kutoka miaka hiyo, haleluya, Japokuwa hukuliona wewe, lakini Mungu anatimiza agano lake. Wewe umekuwa baba wa Daudi, baba wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hey! Ha! Katika kutii kwetu haya yote yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 3 mstari wa 28 na 9 inasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa moja katika Kristo Yesu. Tumekuwa moja. Ana, unasikia? Tumekuwa moja. Haleluya. Mstari wa 29 unasema, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo pahali Mungu anasema uzao wako utamiliki milango ya adui zenu, basi hata wewe una uwezo. Haleluya. Una hayo mamlaka, una hiyo ahadi. Haleluya. Na kwa hivyo kwa ujasiri lazima tutembee na tuchukue hii milango mahali maadui wametawala, tuangushe falme za giza zote na tuweke ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtii yeye, yeye hutekeleza agano lake nasi, japokuwa wakati mwingine sisi husitasita kama Ibrahimu, na wakati mwingine hatutaki kungojea wakati wake, bado yeye hutekeleza agano lake nasi. Haleluya. Wengine huumia katika mpango huo wakati hatutii. Kwa hivyo tunapomuita huyu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, tunasema nini? Tunasema Mungu wa maagano. Haleluya. Unamkumbusha ulisema hivi, kwa sababu yeye ni Mungu wa agano na anatimiza agano lake, anafuatilizia neno lake kulitimiza. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12 hapo, analifuatilia neno lake kulitimiza, akinena atalitenda. Haleluya. Linaweza kuchelewa kwa sababu ya sisi wanadamu. Haleluya. Sijui saa nimegewa ngapi, lakini wacha niendelee. Wacha tuende tu mara ya pili. Ya pili, Mungu wa Isaka. Huyu Isaka ni nani? Ndio utasema mwana wa ahadi wa Ibrahimu. Hivyo ndio utamuita. Kwa nini Mungu ajiite Mungu wa Isaka? Mwanzo 12 mstari wa 7, Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa uzao wako nitawapa nchi hii. Ibrahimu yuko miaka 75 Mungu anapomnenea haya, ni mzee kiasi cha haja, na yeye mwenyewe alikuwa anatambua hili. La pili, Mwanzo 11 mstari wa 30, Sarai alikuwa tasa. Wewe umeahidiwa mtoto, mke wako ni tasa, hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu huyu. Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Abrahamu alikuwa miaka 99 wakati Mungu anamkumbusha ile agano. Bwana anamtokea, anamwambia, uende mbele yangu uwe mkamilifu. Mstari wa 6 wa hiyo Mwanzo 17 inasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Mstari wa 15 hapo hapo Mwanzo 17 nasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mke wako hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, mama wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Kumbe hata mke wako lazima abadilishwe jina. Ili ilingane na mpango wa Mungu. Jina lake likabadilishwa. Mstari wa 16 unasema, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Yaani watawala watatoka kwa Sara.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 17 unasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi tena akacheka. Wakati huu hajaanguka kwa kumwogopa Mungu, anaanguka akishangaa, haya hutokea namna gani Mungu? Miaka 99. Na namjua mke wangu. Bwana asifiwe. Acha nisiseme mengine. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Mambo gani haya? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 unasema Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Sasa unajua hii mpango ya kando. Yaani umeona Mungu amechelewa alafu naanza mpango wa kando. Shindwe katika jina la Yesu. Unaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Kutomtii Mungu kunaleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutomtii Mungu kuna, wacha niregelee. Kutomtii Mungu kunaleta shida. Shida iliyoko Middle East kwa sababu ya Abraham. Yeye ndio alianza mpango wa kando. Akamsikiza mke wake kwa sababu waliona Mungu amechukua muda. Akafanya nini? Tufanye mpango. Mfanyikazi wangu Hagar yuko sawa tu. Yuko sawa. Chukue anzalie mtoto. Takupa. Alafu wewe sawa. Bwana asifiwe. Unakubaliana na hayo? Aliambiwa na Mungu akapewa agano ni nani?